Usione leo watu wameshindwa kujua thamani ya Uislamu, mpaka mwanamke leo au mwanamume wa Kiislamu anaweza kuthubutu kutoa nguo zake mbele ya mwanamume kafiri au mbele ya mwanamke kafiri. Uislamu unasema yule mwanamke wa Kiislamu si halali kuondosha nguo zake mbele ya mwanamke mwenzake, lakini kafiri. Sio mwanamume, mwanamke mwenzake. Basi mwanamke wa Kiislamu si halali kuondosha nguo zake akaonekana na mwanamke wa kikafiri, kwa sababu thamani yao ni tofauti. Sawa? Wale wakeze Mtume katika Al-Ahzab, Allah tabaraka wa taala anawaambia lastunna ka ahadin minan nisai, nyinyi wake wa Bwana Mtume pamoja na wake wengine nao ni waumini, wake wa Abubakari, Omari na wengine, na wake zetu sisi hapa, lakini wake wa Mtume lastunna ka ahadin minan nisai, nyinyi ni tofauti na wake wengine. Hal kadhalika wanawake wa Kiislamu na wao lastunna ka ahadin minan nisai, tofauti kabisa wanawake wa Kiislamu na wanawake wasiokuwa Waislamu. Hivyo hivyo Waislamu wanaume tofauti kabisa na makafiri. Usione dunia inatusokota ukaiona dunia inataka itusogeze pamoja, au imetulazimisha tuwe pamoja, au wakati mwingine hata viongozi wa dini yetu wakapiga upatu kama tuwe pamoja na makafiri. Lakini baina yetu na makafiri, baina samai wal ardhi, ni baina ya mbingu na ardhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatufahamisha la hunna hillu lahum wala hum yahilluna lahunna, na hao si halali kwa hao wanawake. Wa atuhum ma anfaqu, kwa kuwa wameondoka kule, walipeni mahari waliotoa wale makafiri, wakawapa hawa wake wakati walipowaoa. Anatuelekeza hivyo Allah, wala junaha alaikum, alafu si vibaya kwenu, antankihuhunna, kuwaoa wanawake hao, idha mtakapowapa, idha ataitumuhunna ujurahunna, mukiwapa mahari yao. Hawa hawakutekwa hawa, Hawa wamekuja wenyewe kuufata Uislamu. Wala anatuambia Mwenyezi Mungu, wala tamsiku au tumsiku, musije mukakaa nao wanawake hawa, biiswamil kawafir, kwa yale maisha wanayoishi watu kinyume na sheria, maana ni haramu kuwaweka kinyumba na kadhalika, iwe kinyumba watu hawajui au kinyumba watu wawe wanajua, umemkodia mahala fulani, ni haramu. Wasalu ma anfaqtum waliyasalu ma anfaqu, dhalikezo ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, yahakumu bainakum, ana hukumu baina yenu, wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena ni mwenye hikma.